Fundisha maeneo matatu, lakini pia ndani yake nitaweka na mambo mengine kwa ajili ya kukusaidia wewe. Ninaanza moja kwa moja kwa mababa waliojengewa msingi wa mambo mawili. Msingi wa kwanza wa majina yao kuwa ndio kabila, lakini msingi wa pili wa kiimani, yale makabila 12 yote ni msingi wa makabila ya wana wa Israeli, yani au watoto wa Israeli ambao ni Yakobo. Lakini hayo pia ni misingi ya imani zao ndani ya makabila yao. Kila ambaye Israeli au Yakobo alichomtamkia, alichombariki kwenye kabila hilo, kwa huyo mtu ikawa ndio cha kwao, ikawa ndio kinachofuata kabila hilo, iwe ni baraka au laana, kikaendana na lile kabila la yule aliyebarikiwa au kulaaniwa na Yakobo mwenyewe. Narudia, niliwaambia Jumapili, niliwaambia kwamba kila kabila kuna mtu alianzisha, kuna mtu alianzisha, na kuna mtu kwenye koo zenu alianzisha ule ukoo. Ndio maana naona wewe una jina la ukoo wenu kule mwisho, jina la ukoo baba yenu, na yeye baba yako na baba yake na yeye, lakini wote kwenye ukoo ni ule ule unaitwa mmoja. Ile ndio watu wabeba ukoo wale. Halo, mnanisikia vizuri? Hao wabeba ukoo ndio ambao ninyi unasema naitwa fulani bin fulani fulani. Yaani kila mtu anaweka la mwisho pale la yule aliyebeba ukoo wenyewe. Kwa hiyo Yakobo ambaye ndio Israeli, yeye watoto wake 12 wale aliwatamkia mabaraka au laana kwa kila mmoja wao. Wale watoto kwa majina yao ndio ikawa kabila na ndio ikawa mbaraka wake na uzao utakaotokea kwake kama ukoo. Kwa ikiwa ni laana au ni baraka, kiliambatana nao hivyo hivyo ambavyo alizungumza Yakobo ambaye ndio Israeli. Ndio maana nimejenga msingi hapa. Nilikuanzia Jumapili vile kumwaga zege. Kwa hiyo leo tunajenga msingi. Sasa nenda kwenye Mwanzo 49. Mwanzo 49 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tutaona kabila moja naitwa Rubeni. Rubeni ni mtoto wa kwanza wa Yakobo ambaye ndio Israeli. Sasa sikiliza kile Yakobo au Israeli anachomtamkia Rubeni kama kabila. Sasa wakati Rubeni ni mwanaye wa kwanza. Nimekwambia majina ya makabila yote ni watu. Halo? Kwa hiyo anaanzisha hapa baraka ama laana kwenye makabila hayo kutoka kwenye shina. Shina ni hawa wanaotajwa hapa. Twende kazi. Soma 1 mpaka 4, nasemaje?
Yakobo akawaita wanawe,
Yakobo akawaita wanawe. Ehe.
akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Ndiyo. Unasikia? Anawaambia kusanyikeni sasa ili niwaambie yatakayowapata siku za usoni, siku za mbeleni. Baba ndio anawaita sasa. Ndiyo.
Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israel baba yenu.
Ehe. Ehe.
Ruben, huu mzaliwa wa kwanza wangu,
Ruben. Unasikia? Ehe.
nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu.
Nguvu zangu. Ndiyo.
Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Ndiyo.
Umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Alikipandia kitanda changu.
Ndiyo. Unasikia habari hiyo? Au mjaelewa? Ngoja niwafafanulie. Yakobo hapa anaanza kutoa baraka na laana kwa atakaye mlaani. Rubeni mtoto wake wa kwanza kuzaliwa, ambaye mama yake ni Lea, anasema Rubeni, wewe ni mtoto wangu wa kwanza, limbuko, manake mzaliwa wa kwanza wa nguvu zangu, yani nguvu zangu za kwanza kunitoka kwa ajili ya kuzaliwa kwako ni wewe ndio wa kwanza.
Na wewe ndio wa kwanza kwenye viuno vyangu kwa ajili ya uzao. Wewe. Mwanzo akambariki kwa sababu anasema ulipita wengine wote. Ndio maana kila mtoto anapozaliwa nawaambia kila siku, usifikiri ulizaliwa ukiwa mtu wa bahati mbaya. Ulikuwa mshindi miongoni mwa wengine milioni kadhaa. Maximum milioni 30 wanazungumza kama hivi. Sasa niambie, wale wengine walifia wapi? Wewe ndio ukawa mshindi. Kwa hiyo usiogope, Mungu alikuwa na sababu wewe ndio uwe mshindi. Yaani wewe ulikimbia mbio za hatari ukashinda. Sasa Yakobo anasema hapa ukawashinda wengine nguvu. Huko kote anasema wewe ni limbuko langu na nguvu zangu, ni kama anambariki kwamba utakuwa, kwa sababu ni wa kwanza imekuwa hivyo. Lakini sasa kuna kitu anakiingiza kama laana kwa Rubeni. Anamwambiaje? Anamwambia hivi, wewe ulikipanda, rudia, naomba rudia pale nani? Naomba usome mstari wa ngapi huo?
Umeruka mpaka kama maji.
Umesikia? Umeruka mpaka kama maji. Sikiliza, anamaanisha nini? Maji ya bahari au ziwa lina mpaka wake. Ukiona pale mawimbi yanakuja rrrr, yanarudi tena wapi? Ndani. Hapo ndio mpaka ambao Mungu ameipa bahari na mito na maziwa. Ikitokea tsunami, maana yake bahari au ziwa linavuka nini? Mpaka, linakwenda mpaka kwenye miji ya watu kuvamia. Hapo inakuwa ni jambo la ambalo Mungu hakuliagiza. Kwa hiyo ni kitu cha hatari. Inakuwa bahari ile au ile ziwa limeruka nini? Mpaka. Kwa anamwambia hapa umeruka mpaka kama maji. Maana yake Mungu kwenye maji ya mito, maziwa na bahari ameipa mipaka. Ikiruka mpaka maana yake imefanya ubatili. Mnakumbuka maandiko anasema kwamba Yesu anasema ya kwamba mimi nalikuwa pamoja na baba yangu tangu mwanzo wa kuumba kwake. Kabla hajaipa bahari mipaka yake nalikuwepo, kabla vilindi vya mambo kama haya anazungumza Yesu. Sasa anasema hapa Yakobo kwamba umeruka mipaka kama maji. Maana maji yakifanya uhalifu huo, yakija kuvamia watu, yameruka mpaka. Kwa sababu gani? Yameacha kufika sehemu ambayo iliambiwa yaishie. Nini alifanya Rubeni? Rubeni ameruka mpaka gani? Sikia anachokisema. Endelea kusoma, anasemaje?
Basi usiwe na ukuu,
Unaona, akaondoa ukuu juu ya zile familia zote. Kumbuka ni mzaliwa wa kwanza huyu. Ndiye anayeambiwa haya. Yakobo anasema anamwondolea ukuu nani? Rubeni, ambaye ni mzaliwa wa kwanza, yani ukuu uondoke kwake. Kwa hiyo ukoo wake hautakuwa mkubwa kuliko hao wa nyuma huko. Baadaye nitakwambia kitu baadaye. Watu tuende mbele utaenda kuona. Utaenda kuona kabila gani lina nguvu kuliko la Rubeni. Utashangaa. Anapewa nguvu mtu wangapi? Alafu wangapi amenyimwa? Anaambia basi usiwe na ukuu. Ehe.
kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako,
Kwa sababu pointi iko hapo, ulikipanda kitanda cha baba yako. Malizia.
ukakitia unajisi.
Ukakitia unajisi
Alikipandia kitanda changu.
kitanda changu. Hayo maneno yameandikwa kitafsida. Mnaelewa eh? Yameandikwa kitafsida watu wa Mungu. Maana yake ni kwamba Rubeni alichukua mke mdogo wa baba yake ambaye ni Yakobo, akalala naye. Ndio maana yake. Wale mabasuria wale mabinti walikuwa mabinti wadogo sana kwa mama zake. Rubeni mzaliwa wa kwanza, Yakobo akajua. Ndio hapa anashusha laana kwa Yakobo, kwa Rubeni, kwamba wewe ulikipandia kitanda changu, kwa hiyo usiwe na ukuu kwa wenzako. Ndio kuanzia hapa kabila la Rubeni halinaga nguvu kwa ajili hiyo. Aliyekuja kutoa msaada kidogo kuweka baraka ni Musa, lakini nitakuonyesha baadaye. Musa ndiye alifanya marekebisho fulani. Sasa tunaanza na huu kwanza, afu tarudi kwa Musa, tutamaliza ndio nije kwa Yesu. Mungu atusaidie muda uweze kukaa sawa sawa. Tumwangalie mtu wa pili. Kabila ya kwanza tumeona ni Rubeni pale. Unaona Rubeni pale alichovuna ni kuambiwa tumzaliwa wa kwanza, limbuko la nguvu zake imeisha.
Swala mbaraka amekosa. Kwa nini? Kwa sababu ya adhabu baba aliyoitamka, ulikipanda kitanda changu, kwa hiyo hautakuwa na ukuu kwa ndugu zako. Lakini mwanzo alisema wewe utakuwa ni mkuu kuliko wengine. Sababu gani? Wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza. Lakini anabatilisha sababu gani? Kwa ajili ya kosa na dhambi na uovu aliyoufanya Rubeni kwa mama yake. Mama wadogo wanaitwa. Sio kuna wazee na wasikizi nao, Mungu atusaidie sana. Wanao viti vidogo ambako watoto wake wamekazidi hata miaka. Ni jamaa nao wakabinti kavile. Sasa mambo mengine mabaya sana. Mwanzo 49:8 mpaka 12, tumwangalie mtu mmoja aitwaye Yuda sasa. Huyu ni Yuda sasa. Yuda aliambiwaje? Ndio mkae mkijua huyu ndiye alichukua nafasi ya kwanza huyu. Kwa badala ya Rubeni. Kama hujui. Haya, Yuda tumsome pale 8 Mwanzo 49:8 mpaka 12, tumuone Yuda anaambiwaje. Soma.
Yuda, ndugu zako watakusifu.
Unasikia? Kabila la Yuda anaambiwa ndugu zako watakusifu. Yaani wote hao 12, 11 wote watakusifu.
Mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako.
Mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Maana yake utakuwa na uwezo mkubwa wa kumaliza adui zako. Ndio?
Wana wa baba yako watakuinamia.
Wana baba yako watakuinamia. Hiyo ni Yuda kabila, ili Yuda anapewa nguvu ya kabila na uwezo kwenye ukoo huo ili uweze kuwa na nguvu hizo. Sasa sikiliza kwa makini anachoambiwa huyu jamaa.
Yuda ni mwana simba. Kutoka katika mawindo.
Ndio.
Mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba na kama simba mke. Ni nani atakayemwamsha?
Ndio.
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda.
Unasikia? Fimbo ya enzi haitaondoka katika nani? Hiyo ni fimbo ya utawala. Haitaondoka katika Yuda. Unafikiri Yesu amekula kwa kabila la Yuda afikiri kwa jambo dogo? Issue ilikuwa ni hii. Endelea.
Wala mfanya sheria kati ya miguu yake.
Naona hakuna wala mtu wa sheria yoyote atakayesimama hata kwenye miguu ya Yuda.
Hata atakapokuja yeye mwenye milki.
Unasikia? Mpaka atakapokuja yule mwenye miliki
ambaye mataifa watamtii.
Anamzungumza Yesu humo ndani. Huyo ni Yakobo. Amen. Yakobo anamuongelea Yesu pale. Yaani hutatiishwa ufani mpaka aje yeye mwenye miliki ambaye hatatiishwa na yoyote.
Amen.
Mataifa watamtii. Hapa anaongelewa Yesu. Maamuma hawezi kujua hiki.
Atafunga punda wake katika mzabibu.
Ndio.
Na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo.
Kwa mvinyo, yani mvinyo kama ni damu maana yake. Yaani mavazi ya Yesu tunafahamu yalifuliwa kwa damu yake mwenyewe. Endelea kusoma.
Na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo.
Ndio.
Na maneno yake yatakuwa meupe kwa maziwa.
Kwa maziwa. Maana ndio unasikia kuna maziwa. Ni mambo ya neema. Maziwa, mafanikio, mambo mema mazuri. Hapa aliongelewa Yesu. Atatokea kwenye kabila hili la Yuda. Angalau jamaa anapata kabila lake linapewa mambo mazuri na mema ya utawala, yani fimbo ya kutawala itatokea kwenye Yuda. Ndio maana mamasi wote wenye nguvu walitokea hapa. Hii portion ilikuwa ni ya Ruben. Hii portion ilikuwa ni ya Ruben, haikuwa sio ya Yuda. Si ndio mzaliwa wa kwanza Yuda alikuwa Ruben? Ndio ilikuwa ya kwake. Alikosa sababu ya makosa yake mwenyewe. Lakini tunachoangalia leo ni nini? Tunaangalia misingi ya yale makabila kwenye baraka ama laana. Ndio nilikwambia siku ile ya kwamba kila mtu kwenye kabila lao, kwenye ukoo wao, kuna mtu aliyeanzisha. Yamkini unajua ama hujui, lakini fuatilia mambo kwenye koo zenu, makabila yenu. Kuna vitu gani vinawasumbua kwenye makabila yenu? Basi kabila ni watu bado mko wengi. Haya, kwenye koo zenu Unaangalia koo zetu au koo yetu, ukoo wetu, kipi kinasumbua. Uwe mdadisi, chunguza tu mashangazi, madede gani, mabibi, sio watu gani, wewe chunguza tu mle. Utagundua kuna kitu, kuna roho kabisa inawatandika wale watu. Ndio ujue madhabahu iko hapo. Madhabahu iko hapo. Kwa hiyo na wewe unadili na hiyo madhabahu. Lazima uchunguze kitu gani kinawatesa kwenye koo zenu. Ndio wewe, sababu wewe ni mtu wa kiroho, lazima ufahamu kwamba hiki ya lazima uone ambacho wengine hawaoni. Kwamba hiki hapana. Kumbe mbeba ukoo ina maana aliharibu mahali fulani. Ndio maana niko kufundisha hapa ili uelewe. Sasa unaona hapa Yakobo mwenyewe ndiye anayetamka haya mambo. Na ndiye alivyoenda hivi. Hivyo hivyo. Musa akaokoa jahazi mahali, nitakuonyesha baadaye. Mwanzo 49 hiyo tuendelee. Hiyo ndio yenye Yakobo anabariki watoto wake, anabariki hapa. Tumwangalie Lawi. Unasema kabila la Lawi, Lawi mwenyewe ndio huyu sasa anayetamkiwa haya mambo. 49 mstari wa 5 mpaka wa 7. Muangalie Lawi hapo anasemaje?
Simoni na Lawi ni ndugu.
Simoni na Lawi ni ndugu. Hao watu wawili anataja pamoja wawili hao ambao, endelea tu.
Panga zao ni silaha za jeuri.
Panga zao ni silaha za jeuri. Hao jamaa dada yao ambaye ni Dina alipoingiliwa na wale wa Filisti wasiotahiriwa, hao jamaa wawili Lawi na Simoni walichukua mapanga, walienda kule kwenye ule mji, walisafisha watu, waliua.
Nafsi yangu usiingie katika siri yao.
Unasikia? Nafsi yangu usiingie kwenye siri yao. Kwa nini? Hao jamaa ni watu wa vita. Baba alivyoongea nao yaishe tu, unajua ongea nao tu nini, watoe walipe tu kisasi, watoe nani wanyama na nini, walipishwe faini. Vijana walikuwa kama wamekubaliana vile maelezo ya Yakobo, wakatulia kama vile hawana shida. Alafu baadaye wakaambia na tutoke wawili, wakatoka wawili. Wakachukua vifaa wakaenda kulipa kisasi. Kwa ajili ya nani? Dada yao aitwaye Dina. Mtoto wa kike alikuwa ni mmoja tu wale jamaa. Lea alizaa mtoto wa mwisho wa kike wa Dina. Soma halafu.
Fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu.
Unasikia? Kwenye ghadhabu yao waliua mtu. Kwa hiyo anasema nafsi yake yani isiambatane na hao watoto. Hao wana damu wana mikono ya kuua. Mikono yao nimekabidhi upanga. Hao ni watu wa vita tayari. Hawa wako tayari kwa vita. Ndio maana unaona kabila la Lawi. Unaona Walawi wengi ni watumishi wa Mungu. Lakini ndio wale wanafanya nini? Wanachinja sadaka. Na ndio Musa akazaliwa hapo. Musa unamsema Musa Mlawi kama hujui. Sasa hawa wana issue ni hiyo kuchinja. Ndio maana Musa akapewa nafasi hiyo, akanachinja. Chinja kondoo kwa sadaka. Ateketeze. Akamweka Haruni akawa kuhani. Makuhani nao wanachinja. Kwa sababu gani? Kabila la Lawi. Soma.
Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali.
Ilikuwa kali.
Na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma.
Haina huruma.
Nitawagawa katika Yakobo.
Nitawagawanya katika Israeli. Ndio maana yake.
Nitawatawanya katika Israeli.
Yes, ndio maana yake. Unaona jamaa anasema ghadhabu yao ilikuwa haina ukomo na walikuwa wana hasira kali. Hawakutaka kutulizwa. Nilipowatuliza niliwaambia vijana tulieni, msio na ghadhabu. Wakajifanya na wao wametulia, kumbe jamaa wa ndani wanafukuta namna hii. Wakazuga pale kabisa kwenye kikao, wakazuga jamaa. Kama vile haina shida, yameisha yameisha. Waliondoka jamaa kimya kimya wale wawili. Wanaenda kupiga ambush. Hatari kamanda. Wale jamaa wametoa hadi nani? Nini? Sadaka ya msamaha ya wanyama. Lakini vijana wameona hapana, hapa hatukubali. Hatukubali. Yaani wale wasio hawajatahiriwa wale, yani hatukubali. Haya, twende Tumwangalia hapo Lawi. Twende kwa mtu aitwaye Benjamin. Huyu ni wa mwisho. Sijayapanga kwa hivi. Nimeweka tu mtiririko tu kwa ajili ya kukufundisha. Benjamin huyu ni wa mwisho kabisa. Wake zake wote wanne. Wa mwisho kabisa, wa mwisho ni Benjamin. Lakini tunamsoma hapa kama wanne, lakini sio wanne. Haya. 49:27 Mwanzo.
Benjamini ni mbwa mwitu mwenye kurarua-rarua.
Unasikia? Mbwa mwitu ni anayewinda, si ni kweli? Sasa yeye anaambiwa wewe ni mbwa mwitu mwenye kurarua. Sio yeye ni mbwa mwitu kweli. Anamaanisha kuna kitu anakizungumza, nitakwambia baadaye. Malizia.
Asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka.
Unasikia? Endelea. Anasema asubuhi huyu Benjamini atakula mawindo, jioni atagawanya mateka. Nini anamaanisha? Kwamba Benjamini amepewa uwezo, kabila lake litakuwa ni la wawindaji. Kwa hiyo watakuwa ni wawindaji tu. Lakini pia jioni baada ya kuinda nyara nyingi, kupata vitu vingi, watakuja kugawana na wenzake. Yani hata kuwa mchoyo, atakuja kuwa anagawanya kwa ndugu na ndugu, kwa sababu na wengine hawajapewa nguvu ya uwindaji. Nisikilize ninachokuambia hapa, ninachokuambia. Unavyoona leo kuna makabila ya uwindaji, sifikiri imeanza leo hii. Ile ni portion ambayo Mungu ameiweka kwa wale watu. Wewe ukiiga uwezi. Kuna makabila ambayo wao ni wawindaji, sio wameamua wao, ni Mungu amewagawia hicho kipengele kwamba hao watakuwa ni wawindaji. Wewe ukijaribu kuiga uwezi kuinda, mtu wa Mungu. Utashindwa, utakwama njiani. Na mnayafahamu makabila hayo kama Mang'ati, hiyo Masai huko watu gani? Kuna makabila wako hivyo. Yaani wanaishi hivyo mpaka leo. Sasa ndio anaambia Benjamini hapa, wewe utafanya hayo mambo, lakini cha msingi jioni, maanake jioni maanake ni saa mahesabu. Jioni ni kuleta mahesabu peke yake uliopata mezani yanakuja. Kwa hiyo akifika jioni atakuwa kazi yake ni kugawanya. Bwana Yuda, chukua huyo swala. Kuleni. Bwana fulani Yakobo, nani sorry, nani Rubeni, chukua hiyo huyo hapo nani nini wale wanaitwa pofu wale. Chukua huyo. Wewe jamani chukua. Kwa hiyo atagawa jioni. Kwa hiyo akapewa nguvu ya uwindaji kabila Benjamini. Kwa nini hawa hawatakuwa wanalima? Kabila Benjamini wao hawatakuwa ni wakulima. Kazi yao itakuwa ni uwindaji na kugawanya nyara kwa wengine. Haya, tumsome Yusufu kaka yake Benjamini. Hawa walifuatana hawa kwa kuzaliwa. Soma 49:22 mpaka 26 pale.
Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa.
Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa. Mti mchanga, mti maana mti mororo. Sio mchanga maana ya kwamba haujakua. Kwa nini? Kwa sababu mti ambao hujakua hauwezi kuzaa, si ndio? Anasema hapa ni mti mchanga wenye kuzaa, maana ni mti mororo unaozaa. Mti unaozaa unafurahiwa jamani, kweli si kweli? Anasema wewe ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mororo, sio mgumu, unaweza kuzalisha. Endelea.
Mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi.
Karibu na chemichemi. Huo mti umekaa hapo maana unazaa. Nini maana yake? Huyu jamaa amepewa nguvu ya kubariki wengine. Amepewa nguvu ya mibaraka Yusufu, kwamba kupitia yeye jamii wengi au nyingi watabarikiwa kupitia nani? Yusufu na kabila lake. Ni baraka nini? Ya chakula. Maana ya kuzaa matunda kwenye mti. Na mti huu maana yake huko kando kando ya maji hauwezi kunyauka. Siku zote unakuwa mbichi. Mbichi teke teke, ndio anachomaanisha hapa. Endelea kusoma.
Matawi yake yametanda ukutani.
Yametanda ukutani matawi yake. Ndio.
Wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia wakamuuzi.
Unasikia? Anazungumza wapiga mishale wakamtenda machungu, wakamtupia wakamuudhi. Mungu eti Mungu tena. Yakobo hapa anawapiga changala macho watoto wake mwenyewe ambao walimuudhi kijana wake. Kwa hiyo wakati wanamuuza, nakumbuka hiyo story. Kwa hiyo ndio anazungumza hapa kwamba walifanya mambo mabaya wakamuudhi. Lakini sasa anabariki. Kumbuka anabariki hawa watu wakiwa wapi hapa? Hawa jamaa tayari Yusufu ni waziri mkuu Misri. Hawa amewaita hapa kabla hajafa hapa.
Hapa nataka kata roho mzee amekaa anaanza kuwatamkia. Baada ya kumaliza haya maneno, Yusufu alilala usingizi hapo, Yakobo alilala usingizi akafa. Hii inayokuambia hapa. Ndio akampeleka Israeli kwenda kumzika kule kule Kanaani. Alafu akarudi Misri wao wote. Ehe, anasemaje?
Lakini upinde wake ukakaa imara.
Lakini upinde wake ukakaa imara, ndio.
Mikono yake ikapata nguvu.
Ikapata nguvu.
Kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo.
Unasikia? Kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, maana kwa mikono ya Mwenyezi Mungu wa baba yake ambaye ni Yakobo. Anasema anajizungumza mwenyewe Yakobo hapo. Yaani kwa mikono ya Mungu wake Yakobo akamwezesha Yusufu, ndio maana yake. Ehe.
Kwa jina la mchungaji, Yeye jiwe la Israeli.
Ndiyo. Yeye jiwe la Israeli. Anamzungumza Mungu hapo. Halo? Haya, soma.
Naam, kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia.
Unasikia? Endelea. Hapo anambariki Yusufu ambaye ndio kabila lake, anaanzia hapo. Kumbuka nimekuambia anakabidhi mashina haya. Waanzilishi hawa. Kinachotamkwa hapa ndio kitatokea mbele. Endelea kusoma.
Naam, kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia. Kwa mibaraka ya mbinguni juu.
Ndiyo.
Mibaraka ya vilindi vilivyo chini. Mibaraka ya maziwa na ya mimba. Mibaraka ya baba yako Imepita mibaraka ya milima ya kale.
Unasikia bado?
Vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele na vikae juu ya kichwa cha Yusufu.
Unasikia?
Juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu katika ndugu zake.
Unasikia habari hiyo? Ili kabila la Yusufu lilibarikiwa sana. Kwa nini? Sababu Yakobo ambaye ndio anasema hapa alimpenda Yusufu sana. Huo ndio ukweli. Unajua hatupindishi maneno hapa, tunanyoosha maneno. Yakobo alikuwa na upendeleo wake mwenyewe kama yeye baba. Ndio maana kuna watoto wake wengine alikuwa anawapenda sana akawabariki kupita wengine. Mmoja wapo ni Yusufu. Yusufu alikuwa katika, wanasemaga Waswahili, huyu roho ya baba yake, huyu roho ya mama yake. Ndio nikwambie Yusufu alikuwa ndio roho ya nani? Ya Yakobo au Israeli mwenyewe. Ndio maana siku anamwambia habari ya kifo cha Yusufu, aliwaambia wanangu, mvi zangu mnazishusha kaburini muda sio mrefu. Aligaragara sana kulia. Wewe mtu mpaka anaomboleza siku 40 anafanya matanga. 40 anapiga, anaamini mwanae alihuzunika sana Yakobo. Lakini kumbe wamemdanganya hajafa. Kwa hiyo siku hapa anambariki Yusufu, anambariki kwa moyo wote. Yaani jamaa anaachilia kila kitu mpaka za mbinguni, anasema za mbinguni zije kwa nani? Kwa Yusufu. Za vilimani, za chini kwenye vilindi vya maji, yaani kila kitu huyu jamaa ndio awe yeye, manake ndugu zake wote watamuinamia bado. Ndio Yakobo anachokilenga. Lakini ngoja nikwambie Musa kuna mambo aliyafanya. Musa yule jamaa alichunguza vitu vyote kwenye kila kabila lililotamkwa na Yakobo mwenyewe. Musa kuna vitu alibatilisha. Nitakuonesha baadaye. Hatuangalie, tumwangalie, twende kwa Zabuloni 49:13.
Zabuloni atakaa pwani ya bahari. Naye atakuwa kama pwani za kuegesha merikebu.
Ndio.
Na mpaka wake utakuwa kando ya Sidoni.
Umeona eh? Zabuloni anabarikiwaje na baba yake? Anabarikiwa awe mvuvi. Anabarikiwa kuwa nani? Kuwa mvuvi wa samaki. Anaambiwa Zabuloni, kazi yako utakaa mipakani mwa bahari na utafanya kazi yako huko. Maana yake kabila la Zabuloni sasa watakuwa ni wengi, ni wavuvi wa samaki. Ndio anachobarikiwa hapo. Kwa hiyo jamaa kwa upande wa uvuvi wa samaki kwenye bahari, wao watakuwa na nguvu sana huko. Sio kwamba walipobarikiwa hivi hawakupaswa kulima kabisa, hapana. Ila tu ni kwamba kile ambacho kitamkwa kwenye ule ukoo ndio kitakuwa kina nguvu kuliko vingine, ndio maana yake. Haleluya. Yaani ule ukoo ambacho kilitamkwa na beba ukoo ndicho ambacho kitakuwa kina nguvu kuliko vingine, ndio maana yake. Sio kwamba mtafanya kingine, no. Mtaweza kufanya, lakini hakina nguvu kama kile. Mfano, makabila wenzetu hawa, kuna Wasukuma, kuna wale wa Masai, Wanafuga sana mang'ombe, madude gani hivyo. Lakini sio kwamba hawaruhusiwi kulima. Umeelewa? Wanaruhusiwa kulima, lakini kwenye kilimo hawatakuwa sana kama ufugaji. Ndio maana yake. Sababu ufugaji ndio site yao. Yaani huko ndiko walikopewa. Wakitembea humo ndio wanapata. Lakini wakienda kwingine watapata si sana kama huko. Ndio maana yake. Kwa hiyo anazungumza hapa kwamba Zabuloni atakuwa ni mtu wa uvuvi wa samaki. Anamaanisha huko ni wabarikiwa upande huo tu. Mkiingia kwa wenzenu maana yake mnaenda kukwama. Hamtafanikiwa kama wenzenu. Sababu gani? Ninyi mmeingia sio kwenu. Ndio maana yake. Kwa hiyo kila kabila hapo unapoona natamkiwa mambo fulani ya baraka eneo lake, ina maana ya kwamba kupitia huko wao ndio watapata sana mibaraka yao kuliko kiingia kwa wenzao. Tumwangalie Gadi. Gadi Mwanzo 49:19 nisomee.
Gadi, jeshi litamsonga, lakini atawasonga wao mpaka visigino.
Unaona, jeshi litamsonga Gadi, lakini yeye Gadi atawasonga mpaka visigino. Maana yake nini? Majeshi yatamshambulia, lakini yote kwa yote yeye atawashambulia wao mpaka na kuwakimbiza. Atawakimbiza. Haya, amepewa nguvu ya kijeshi Gadi. Hawa wana nguvu ya kijeshi. Twende kwa Dani. 49:16 mpaka 18 mstari isomee.
Dani atahukumu watu wake kama mmoja ya kabila ya Israeli.
Unasikia? Dani amepewa sehemu moja ya wale majaji watakuwa miongoni mwa watu wa Dani. Hawa ndio watafanya kazi ya kujaji watu.
Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumae visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali.
Unaona? Pia anasema akishakuwa katika nguvu ya kuweza kuhukumu, kwenye kiti cha kuweza kuhukumu, lakini pia vile vile wale maadui zao yeye anaweza kuamudu, kama nyoka anavyojificha kwa siri, kwa namna ya utaratibu na kujificha, alafu anagonga farasi. Farasi anapata sumu, anaanguka chini, anakufa. Aliyepanda naye chini. Sababu gani? Farasi hawezi enda, sababu amegongwa tayari na nyoka ya sumu ya nyoka, kwa hawezi kwenda. Kwa hata maadui zake pia ana uwezo kuwavizia na kuwaharibu. Kwa sababu gani? Anapewa hiyo nguvu ya kuweza kuwa na uviziaji. Ndio maana hata Musa wakati anatuma wapelelezi kule Kanaani, alituma wapelelezi 10 na ngapi? Kwa sababu alichukua kwenye kila kabila alichukua mtu. Nini? Kwa sababu aliangalia kile ambacho Yakobo alikitamka. Kila mtu anajua neema yake iko wapi, kwamba akienda huyu neema yake ni hii, akienda huyu neema yake ni hii, akienda. Ndio maana akachukua kwenye kila kabila mtu mmoja mmoja, na Yoshua akafanya hivyo na yeye. Haya, tumwangalie Naftali 49:21.
Naftali ni ayala aliyefunguliwa, anatoa maneno mazuri.
Ndiyo. Anazungumza Naftali ni ayala aliyefunguliwa. Ayala ni wale kama ni hawa nini? Kama swala, eh? Ndio hao hao wanyama hao. Kwa anasema ni kama mnyama huyu aliyefunguliwa. Unajua aliyefunguliwa ametoka kwenye kifungo fulani, anafurahia mambo yake ni mazuri, anasikia shangwe, maana kifungo kwake hakipo. Ndio Naftali baba yake anambariki kwa staili hiyo. Asheri, malizia kwa Asheri.
Asheri chakula chake kitakuwa kinono, naye atatoa tunu za kifalme.
Asheri kazi moja, chakula chake atakuwa kinono, atatoa tunu za nini? Za kifalme. Moja ya kwanza, Asheri atakuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa mapishi mazuri, lakini pia atakuwa ni mtu anatoa. Unajua tunu nini? Tunu ni kitu kizuri sana, ni jambo zuri, yani vitu ambavyo vya kubariki wengine vizuri, kuweza kuhudumia. Sasa atakuwa tunu ya wafalme, manake huyu mtu atakuwa baraka kwa wafalme. Haleluya. Huyo ni nani? Asheri. Sasa sikiliza. Wakati Musa alipokuja, Musa alifanya jambo moja. Musa alipoangalia Zile baraka ndani yake kuna laana za baadhi ya makabila na mengine alionewa. Musa akaona ngoja, kwa sababu mimi ni mpaka mafuta wa Bwana, kuna watu ninawabadilishia mibaraka yao na kuna watu inabidi niwaongeze hapa. Musa ndiye aliongeza makabila mangapi? Mawili, ambayo makabila haya ni watoto wa nani? Wa Yusufu. Huyu mtu aitwaye Efraimu na Manase, hawa watoto ni watoto wa Yusufu hawa. Yakobo alipobariki pale kama makabila 12 hakuwaweka hawa, wakawa miongoni mwa makabila 10 na ngapi? Akawa 14. Lakini katika kubariki makabila 12 Yakobo hakuyaweka, alibariki 12 peke yake. Musa alipokuja akaingiza haya mawili. Alafu Musa alipoingiza mawili, Efraimu na Manase, alimtoa kabila la Isakari na Simeoni alipopangua. Akaingiza Efraimu na Manase, akamtoa Simeoni na Isakari akawaweka pembeni. Musa huyo. Lakini mengine yote aliyaacha, akageuza uteka. Wengine akawaachia vile vile. Tunasoma, tunaingia mtu wa pili ambaye ni Musa. Tumeanza na Yakobo ambaye ni Israeli, ambaye amebeba msingi wa makabila yote yale. Tunafuata mtu ambaye na yeye pia ni miongoni mwa makabila haya, ambaye ni kabila la Lawi, Musa, ambaye ni Mungu alimpa nguvu ya kutumikia wengine. Sasa huyu Musa anayo mamlaka ambayo Mungu alimpatia kwa neema ili afanye. Musa akafanya nini sasa? Tunaanza kwa Rubeni, alifanya kitu gani? Tunaenda kwa Rubeni, tunaanza kwa Rubeni. Nenda Kumbukumbu 33. Fungueni kitabu hicho. Kumbukumbu 33, tunaanzia hapo. Mstari wa kwanza na wa sita. Yaani ukisoma wa kwanza ruka, sasa soma wa sita. 33 Kumbukumbu 1 na wa sita. Inasemaje mstari wa kwanza na wa sita?
Hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu aliyewabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake.
Unasikia? Hii ndio baraka ya nani? Ya Musa, alibarikia nani? Wana wa Israeli. Kabla ya kufa kwake. Sasa sikiza anachokibariki Musa. Yakobo alifanya vile kabla ya Jafa. Baada ya kubariki wale watoto wake vile, pale mwisho kusoma kule chini, ukisoma utaona akalala akawa amekufa. Na Musa naye pia kabla ya Jafa akasema hapana, kuna jambo la kufanya hapa. Ndio Musa sasa anafanyia kazi hilo jambo. Jambo gani? Anisomee.
Ruben na aishi.
Ruben na
aishi. Asife.
Asife.
Lakini watu wake na wawe wachache.
Nasikia? Alichokiondoa jamaa hapa. Anasema Rubeni aishi asife. Wakati Rubeni mwenyewe mwenye ukoo hayupo. Yaani enzi za Musa zinazoongea hapa hakuna Rubeni wala Gadi, physically hawapo. Lakini makabila yao yapo. Kwa sababu anachokifanya Musa, anaenda kutaja shina la ile kabila. Anaanza na mzaliwa wa kwanza wa Yakobo ambaye ni nani? Rubeni. Anasema Rubeni na aishi asife. Maana kabila hili lisipoteze utawala, lisipoteze asili yao. Kwa nini? Anakumbuka ambacho Yakobo alikisema, usiwe mkuu miongoni mwa nani? Mwa ndugu zako. Maana yake anytime hawa jamaa watapotea. Kwa Musa anaondoa hicho kitu ili kabila lisipotee. Anasema Ruben na aishi asife. Hamaanishi kwamba Ruben asife, kwamba Ruben kama asife hakuwepo. Alikuwa ashakufa tayari. Ila anazungumzia kabila lile. Tuko pamoja? Haya. Tumwangalie Yuda. Anamsema sasa Yuda anasemwaje na Musa? Kumbukumbu 33 8 mpaka 11. Tunamwangalia Yuda ambaye tunaona kule mwanzo yeye hakuwa na shida, lakini Musa anamsemaje Yuda? Anamuongezea nini?
Na baraka ya Yuda ni hii.
Sorry, Yuda ni 33:7. Yes.
Na baraka ya Yuda ni hii.
Ni hii.
Akasema, isikize e Bwana sauti ya Yuda.
Yaani sauti ya Yuda akiomba, kabila la Yuda likiomba, maana lisikie. Yaani Mungu usifunge nini? Masikio yako kwa kabila la Yuda. Hii jambo zuri sana mtu wa Mungu. Sisi wenzetu tumezaliwa huko kwenye makabila mengine mengine huko, mambo ya Mungu alikuwa hawajui.
Ndio watu wanapata tabu kusikia Mungu, mambo yanakuwa magumu leo kwa sababu mambo ni magumu. Neema ya Mungu tu hii. Lakini wenzetu hawa Mungu aliwawekea mambo mazuri mapema. Anambia sauti ya yule uisikie Mungu. Akiomba maana yake umsikie anachokiomba, maana yake umjibu. Ehe, alafu
umlete ndani kwa watu wake. Alijitetea kwa mikono yake.
Unaona?
Nawe utakuwa msaada juu ya adui zake.
Unaona? Anachobarikiwa Yuda tena hapa. Musa anakiongeza juu ya kile ambacho Yakobo alikibariki kwa Yuda kwa ajili ya fimbo ya utawala na mambo kama hayo. Nimekwambia ndio Yesu katokea Yesu kwenye hizi ukoo. Musa anasema tena sauti yake Mungu isikie, adui zake wewe umshindie. Sababu gani? Ulimpa nguvu kwenye mikono yake, maana alitumia mikono yake kutetea maisha yake, kwamba Mungu amsikie. Watu mambo ndio mnavyoyaona ndio haya, watu wa Mungu. Haya mambo watu ndio yako hivyo. Makabila unayoyaona haya tunazungumzia, tunachukua tu reference kwenye kwa Wayahudi. Sababu gani? Sisi ni Wakristo, tumeokoka, tunaamini Mungu ambaye ametokana na nani? Na Wayahudi. Imani yetu tumerithi kwao. Kwa na sisi tunajifunza kwao. Tunapojifunza mambo mengi mabaya na mazuri kwetu, tunaenda kuangalia kwao walifanyaje, kwao ilikuwaje. Ndio tuko hapa kuangalia wenzetu walifanywaje, waliambiwa nini, ili wewe Mluguru pale ujue sasa sisi Waruguru tuna shida gani? Sisi Waruguru je, tukoje? Okay, Waruguru wote inawezekana kuwaombea ni shida, itakupa tabu. Sasa kwenye ukoo wenu akina Mloka pale, namtolea mfano pale Mloka yule. Sasa nyinyi kwa mnaangalia, je, sisi kule kwetu wale wa Mloka tukoje? Wakoje? Unaangalia kipi kinachowang'ang'ania. Ukishavigundua vitu vinavyong'ang'ania kwenye ukoo wa Mloka ule, unajua kumbe madhabahu ile ina nguvu kupitia hiki kitu. Ina maana beba ukoo alisimamia haya maroho. Haya maroho ndio yalikuwa yamepatana naye, ndio yanayoleta hii kitu. Kwa hiyo ukisimama kupiga, unapiga unachokifahamu. Ndio maana tuko hapa. Haya, nenda pale kwa Lawi. Sasa naingia kwa Lawi, Kumbukumbu 33:8 mpaka 11. Tumwangalie Lawi alisema, aliambiwaje Lawi na Musa?
Akamnena Lawi, Thumimu yako na Urimu yako vina mtakatifu wako uliyemjaribu huko Masa, ukateta naye kwenye maji ya Meriba.
Ndio.
Aliyemtaja baba yake na mama yake mimi sikumuona, wala nduguze hakuwakubali, wala hakuwajua watoto wake mwenyewe, maana wameliangalia neno lako, wamelishika agano lako. Watamfundisha Yakobo hukumu zako, na Israeli torati yako. Wataweka uvumba mbele zako, na sadaka nzima za kuteketezwa madhabahuni mwako. E Bwana, ubariki mali zake, ukatakabali kazi ya mikono yake. Uwapige viuno vyao waondokao juu yake, na wenye kumchukia wasiinuke tena.
Amina. Unaona anampa kitu gani? Anaambia cha kwanza, huyu mtu amekuwa ni muombaji mzuri. Anaambia Lawi amekuwa ni muombaji mzuri kupitia Urimu na Thumimu. Niliwahi kuwafundisha mambo ya Urimu hapa. Mnakumbuka? Niliwafundisha zile mambo ya kikuhani. Mtu anavaa kuhani, ile Urimu ina vitu vinang'aa sana kwenye nani yake hapa. Kama vile ni kama vile nini zile almasi. Anavaa kwenye lile joho mbele hapa inakuwepo. Sasa ile Urimu ilikuwa mtu akiabudu Mungu, kuhani akimuita Mungu, ametoa sadaka kama kadhaa na mambo mengine, ili Mungu amejibu maombi yao, kama hajasema kwa sauti ama kwa ndoto kwa nabii. Maana kwa kupitia kuhani ile Urimu ilitoa mwangaza mkali sana. Watu walipoona ile waliinama chini, wakajua Mungu amewajibu sadaka yao, ameipokea. Lakini ile Urimu isipong'aa ikawa kimya, maana Mungu amenyamaza, hajasikiliza. Walikuwa wanalia machozi mengi sana. Ndio ambacho Musa anazungumza hapa, kwamba kupitia hayo maombi yako umefadhili wenzako, maombi yako Mungu aliyajibu, ukasimama na wenzako, mambo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo jamaa anabarikiwa hapa kwamba aendelee hivyo hivyo. Kumbuka kabila hili la kwake mwenyewe Musa. Ni kabila la nani? La Musa, Lawi. Kwa anaendelea kubariki katika swala la maombi na ukuhani.
Maanake wawe viongozi. Kuhani ni kiongozi ambaye anapeleka shida zenu mbele za Mungu nyinyi wanadamu. Haleluya. Lakini nabii ni mtu anayechukua mahitaji, anayetoka kwa Mungu kupewa maagizo, analeta kwa nani? Kwa wanadamu. Kuhani yeye anachukua nyinyi kwenu, anapeleka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo kuhani mpatanishi kati ya Mungu na nani? Wanadamu. Nabii kazi yake ni muonyaji zaidi na mwelekeza njia. Yaani Mungu anasema 1 2 3 4 5. Kwa mnataka mtaki mtajua wenyewe. Jamani, njia ni ile pale. Mnataka mtaki mtajua wenyewe. Lakini kuhani anakuja, baba, nimeleta hawa wanasema 1 2 3. Mungu angalia sadaka za huyu, anasema anataka umsaidie ABC. Mungu sadaka ya huyu. Ndio kazi ya kuhani ilivyo. Ndio kabila ambalo Musa amezaliwa. Ndio anazungumza hapa kwamba hawa wameombea na wengine mlimani, wamekuwa waombezi wazuri. Kwa hiyo ndio maana na jamaa anawabariki kwenye eneo la nini? La maombi, sababu hawa tayari wana uzao wa kikuhani, kabila ya Lawi. Halo. Benjamini 33 Kumbukumbu 12 mstari. Alimwambiaje Benjamini?
Akamnena Benjamini, mpenzi wa Bwana atakaa salama kwake. Yu amfunika mchana kutwa, naye ukaa kati ya mabega yake.
Rudia.
Akamnena Benjamini, mpenzi wa Bwana atakaa salama kwake.
Ndiyo.
Yu amfunika mchana kutwa, naye hukaa kati ya mabega yake.
Haya. Anaambia Benjamini kwamba ni mpenzi wa nani? Wa Mungu, Mwenyezi Mungu ndio mpenzi wake. Kwamba huyu atakaa karibu naye na wala hatakuwa na shida yoyote. Kwa hiyo hana shida yoyote huyu Benjamini. Tunakwenda kwa Yusufu 33 13 mpaka 16 mstari. Anasemaje hapo?
Na Yusufu akamnena, nchi yake na ibarikiwe na Bwana.
Ndiyo.
Kwa vitu vya thamani vya mbinguni kwa huo umande. Na kwa kilindi kilalacho chini. Na kwa vitu vilivyo bora vya matunda ya jua, na kwa vitu vilivyo bora vya maongeo ya mwezi, na kwa vitu viteule vya milima ya kale, na kwa vitu vilivyo bora vya vilima vya milele, na kwa vitu vilivyo bora vya nchi na kujaa kwake, na uradhi wake aliyekaa ndani ya kile kijiti, na ile baraka juu ya kichwa chake Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliyetengwa na nduguze.
Amina. Sasa angalia Musa alichofanya Musa hapa. Musa yale ambayo baba yake ambayo Yakobo ambaye Israeli aliyatamka kwa Yusufu, Musa kayahamisha vile vile, kayachukua kama yalivyo, kayabeba. Ukitaka kujua hili jambo, pata muda wako, soma alipombariki Yusufu hapa. Nenda kwa Yakobo alipombariki Yusufu, utagundua alichokisema. Alizungumza sentensi zile zile. Zile zile kaongea. Yale ambayo Yakobo aliongea kwa Yusufu, ndio Musa anaongea kwa Yusufu hayo hayo kwenye kabila lake. Yakobo aliongea na mbeba shina ambaye ni Yusufu. Musa anaongea na matawi, yani makabila, kabila lenyewe. Kwa hiyo Musa akabeba sentensi ya Yakobo kama ilivyo, akaihamisha. Naona hapa haijapungua kitu. Ameongezea tu kitu kimoja tu, baraka zake ziwafikie nani? Ziwashukie makabila yote ya Yusufu. Kwamba okay, tufanye hivi. Cha msingi akipata baraka yote hii agawane na nani? Na wenzake, asiwaache. Maana Wayahudi hawaachani. Hata kama kabila yake huyu ni hili, hili, wale jamaa wako hivi. Haya, twende kwa tunamwangalia nasa sasa. Ndio Musa akawaingiza Efraimu na Manase, ambao makabila haya mawili ni watoto wa Yusufu. Musa anawaingiza basi. Sasa Musa anawaingiza wapi? Anamtoa Simeon na Isakari, anamweka Efraimu na Manase. Kumbukumbu 33:17 mstari. Anasemaje Musa?
Mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe wake mume, enzi ni yake, na pembe zake ni pembe za nyati. Kwa hizo atayasukuma mataifa yote hata ncha za nchi. Nao ni makumi ya maelfu ya Efraim, nao ni maelfu ya Manase.
Naona anasema kazi ya Manase na Efraimu, wao hawa watakuwa na nguvu, fahari ya pembe za nyati dume.
Unajua maana yake? Pembe ya nyati ina nguvu kubwa. Ndio maana wale watawala wa zamani, wafalme na makuhani na manabii zamani zile, Mungu alipowaambia mtie mafuta fulani awe mfalme, ili ufalme huyo uwe na nguvu, ilibidi mafuta yawekwe kwenye pembe ya nini? Ya nyati. Pembe ya nyati ikimiminiwa mafuta kwa mtu, maanake ufalme au utawala wa huyu mtu utakuwa na nguvu kubwa sana. Kwa hiyo hapa Musa anasema ya kwamba nguvu ya Efraimu na Manase itakuwa mithili ya nini? Ya pembe ya nyati dume. Maana yake nini? Watakuwa na nguvu ya kupiga majeshi 10,000. Efraimu na nani? Na Manase. Ili haya makabila mawili. Musa anawabariki wawe na nguvu ya kijeshi kubwa ya kuweza kushinda maadui zao hata wakiwa 10,000 majeshi. Haya, twende kumwangalia Zabuloni sasa. 33:18 mstari. Kumbukumbu la Torati.
Na Zabuloni akamnena, furahi Zabuloni katika kutoka kwako.
Ndio.
Na Amen.
18. Rudia tena kusoma.
Na Zabuloni akamnena, furahi Zabuloni katika kutoka kwako, na Isakari katika hema zako.
Unaona eh? Jamaa anaambiwa kwamba afurahi yeye kwa sababu gani? Alichopewa ni sawa. Anachofanya Musa hapa, kuna watu nilikwambia mwanzoni, kuna watu wanaongezea kitu, kuna watu wanawaacha kama walivyo. Kwa Zabuloni pia ni hivyo hivyo. Hakutaka kumuongezea mambo mengi, akamwacha kama alivyo, akaambia tu kazi yako ni kufurahi tu. Wewe endelea kufurahia unachokifanya. Haya. Tumwangalie Gadi 33:20 mpaka 21.
Na Gadi akamnena, na abarikiwe amuongezaye Gadi. Yeye ukaa kama simba mke.
Ndio.
Hurarua mkono, naam, kwa utosi wa kichwa. Akajichagulia sehemu ya kwanza, kwani ndiko lilikowekwa fungu la mtoa sheria. Akaja pamoja na wakuu wa watu, akaitekeleza haki ya Bwana na hukumu zake kwa Israel.
Kwa hiyo Gadi anapewa kwamba habari ya kupewa fungu la kutosha, fungu kubwa kwenye kila mgawanyo wa mali. Huyu jamaa atakuwa na fungu lake kubwa kwa sababu ya nini? Ya kazi nzito anayofanya. Endelea, twende kuangalia Dani 33:22.
Na Dani akamnena, Dani ni mwana simba arukae kutoka Bashani.
Ndio. Haya, twende kwa Naftali 33:23.
Na Naftali akamnena, E Naftali, uliyeshiba fadhili, uliyejawa na baraka ya Bwana, umiliki magharibi na kusini.
Huyo mtu umeona amepewa fadhili na rehema na baraka za Mungu. Yaani hakuna conclusion yoyote hapa zaidi ya hiyo. Haya, 33:24 mpaka 29 mstari.
Na Asheri,
Muangalie Asheri 33 sura ya Kumbukumbu 24 mpaka 29 mstari pale tunamaliza hiyo.
Na Asheri akamnena, Na abarikiwe Asheri kwa watoto.
Ndio. Ndio.
Na akubaliwe katika nduguze. Na achovye mguu wake katika mafuta. Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba.
Ndio.
Na kadiri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako.
Ndio.
Hapana aliyefanana na Mungu, e Yeshuruni, ajaye amepanda juu ya mbingu ili akusaidie, na juu ya mawingu katika utukufu wake. Mungu wa milele ndiye makazi yako, na mikono ya milele i chini yako. Na mbele yako amemsukumia mbali adui, akasema angamiza. Na Israeli akakaa salama. Chemichemi ya Yakobo peke yake, katika nchi ya ngano na divai. Naam, mbingu zake zadondoza umande. U heri Israeli. Ni nani aliye kama wewe, taifa lililookolewa na Bwana? Ndiye ngao ya msaada wako na upanga wa utukufu wako, na adui zako watajitiisha chini yako.
Hey.
Nawe utapakanyaga mahali pao pa juu.
Haya, mmesikia alichopewa Asheri hapo. Amepewa nguvu ya kutawala, nguvu ya kusimamisha mambo mazuri na nguvu ya kuwashinda maadui zake wote. Yaani jamaa amepewa bonus nyingi sana kama ulivyoziona hapo ndani, Nataka niende nikimbie mbele kidogo. Kwa hiyo hakuna shida yote zaidi ya kwamba amebarikiwa zaidi na kwa nguvu ya utawala na kumiliki huyo kabila nani? La Asheri. Sasa kabla sijaenda kwa Yesu Kristo, ambako huku tunaenda kumaliza sisi wenyewe pamoja na sisi wote, kwa sababu Yesu alikuja kwanza kwa ajili ya Wayahudi kuwaokoa na kuwatetea, lakini mbili, mataifa na wao wapate wokovu kupitia yeye. Sasa yote hayo nitakuja kuzungumza baadaye pale nikifika. Nataka nizungumze kitu kimoja. Nimekuambia Musa akatoa Efraimu na Manase ambao ilikuwa kimsingi, sorry, akamweka Efraimu na Manase watoto wa nani? Wa Yusufu ndani ya kabila 12. Lakini kuna mtu mmoja ambaye nadhani mnamkumbuka. Nitamzungumza kidogo afu sababu sijamwandika lakini kwenye Biblia nitamuonesha. Anaitwa Gideoni. Huyu jamaa kabila lake ni Manase. Lakini baba yake Yoashi kwenye ukoo wao walikuwa na shida ya kuabudu miungu migeni, ikawa sababu ya umasikini mkubwa kwenye ukoo wao. Kuna kitu anazungumza Gideoni. Sikiza vizuri, ngoja nikuoneshe. Twende kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Fungueni Waamuzi sura ya 6. Waamuzi, Judges, kwenye kama mtu ana Biblia Kiingereza inasema Judges, hao ndio Waamuzi. Sura sasa ya 6 ile uipate. Sura ya 6. Sasa naomba twende pamoja. Mtu mmoja, sorry, naomba usome kuanzia mstari wa 11. Twende kidogo kidogo uone kitu kuhusu Gideoni. Nimewaambia mwanzoni kuna nguvu ya baraka ya kabila zima au laana ya kabila zima, lakini pia kuna nguvu ya baraka ya ukoo kutoka na nani? Na mbeba ukoo wenu, au nguvu ya baraka au laana kwenye ukoo wenu. Sasa angalia ambacho anazungumza nani hapa Gideoni. Soma 11, anzia 11, twende pamoja mimi na wewe.
Malaika wa Bwana akaenda kaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra. Uliokuwa mali yake Yoashi.
Naomba mshike maandiko na ushike kila ninachokuambia. Malaika huyu akafika chini ya mwaloni. Mwaloni ni mti. Huo mti ulikuwa kwa mtu, huo ulikuwa ni mali ya Yoashi Mwabiezeri. Huyu Yoashi ni baba yake na Gideoni. Shika pointi ya kwanza hapo. Mti ulikuwa ni wa nani? Twende.
Mwabiezeri na mwanae Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo. Ili
Alikuwa anapeta ngano Gideoni kwa ajili ya kwenda kusaga. Shinikizo ni kwenda kusaga pale ngano ili mafuta yakamuliwe, ama ngano isagwe hiyo unga ipikwe vitumbua na vitu vingine. Sasa sikiliza, endelea.
Ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Sikia vizuri. Malaika anamtokea nani? Gideoni, anaambia Bwana, yani Mungu, yuko pamoja na wewe, e shujaa. Sasa sikia mambo yanavyoendelea. Endelea.
Gideoni akamwambia malaika, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja na sisi, mbona mambo haya yote yametupata?
ndiyo, Sikia vizuri maswali ya huyu jamaa. Anaambia kama kweli Mungu yuko pamoja na sisi, mbona kuna mambo siyaelewi kwenye ukoo wetu? Sikia vizuri. Twende.
Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Ndio, anazungumza kwamba shuhuda zake tulizosikiza za zamani ziko wapi? Ndio maana yake.
Waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani.
Ndio.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Wamidiani.
Sikia vizuri, anayeambiwa maneno haya yuko apesha ya lolo, unajua. Anaambiwa shujaa, afa nenda kwa uwezo wako huu kaokoe wa Israeli kwa mkono wa nani? Wa Midiani. Sasa sikia anachojibu Gideoni. Endelea kusoma.
Je, si mimi ninayekutuma?
Huyo Mungu anamwambia bado kupitia malaika. Endelea.
Gideoni akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
E Bwana, Sikia vizuri, kwa namna gani waokoe Israeli?
Tazama.
Tazama, anaambia yani wewe hujaelewa, naomba uone mambo. Yaani malaika anaambiwa na nani? Na Gideoni kwamba wewe kuna mambo hujaelewa, ngoja nikuambie jinsi ilivyo ambavyo unayosema haiwezekani, ngoja nikuambie kwa nini. Endelea kusoma.
Tazama. Jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase.
Unasikia? Anaambia jamaa yangu, jamaa ni ile watu beba ukoo. Anasema jamaa yangu ndio tulio masikini sana katika kabila la nani? La Manase. Endelea kusoma.
Na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Sasa hii ya pili, hii sio haina shida. Hii ya kisingizio kwamba mimi ni mdogo kuliko baba yangu ni mdogo sana, hiyo sikupe hesabu. Hiyo alikuwa anazungumza kibinadamu tu. Lakini point yangu inataka uikamate wapi? Pale juu. Kwenye jamaa yangu ndio masikini ndani ya kabila la nani? La Manase. Yaani mfano mdogo tu, Wanyakyusa pale kwenu, ukoo wako ule, wewe unasema sisi ukoo wetu huu ni masikini miongoni mwa Wanyakyusa wote, ndio maana yake. Sisi ukoo wetu huu ni masikini miongoni mwa Wahaya wote, ndio anachozungumza Gideoni hapo. Soma maandiko, anasemaje?
Bwana akamwambia.
Bwana anamwambia kupitia malaika, anamwambiaje?
Hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Sikia vizuri, naambia yani nakwambia haya ndivyo ilivyo. Wewe utakuwa, mimi nitakuwa pamoja na wewe, sitakuacha. Utawapiga wa Midiani kama mtu huyu mmoja. Bado Mungu anaambia, hayo niambia yote msisikilize. Nachofahamu ni kitu kimoja, nimekuja kukupatia mamlaka na uwezo wa kuwapiga nani? Wale wa Gibeoni. Sasa sikia anachojibiwa na Gideoni, anamwambiaje?
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara.
Ndiyo. Unipe tu ishara
ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako.
Anaambia usiondoke mbele yangu we malaika wa Bwana mpaka ninapokuja hapa nije na zawadi yangu. Zawadi ni sadaka, nilete uipokee kama kweli wewe ni Mungu wangu. Ndio maana yake. Anapoanzia mbali, tuendelee kusoma.
Malaika akamwambia, nitangoja hata utakaporudi.
Ndiyo.
Basi Gideoni akaingia ndani akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu.
Ndiyo.
Ya efa ya unga. Akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni akampa.
Ndiyo.
Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu uiweke juu ya mwamba huu.
Kwenye hili jiwe hapa juu, wewe chomoa nyama, weka juu hapo, na mikate isiyo chachu weka kwenye hilo jiwe hilo juu.
Ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo.
Mwaga mchuzi, nyama weka pale. Tuendelee kazi.
Ndipo malaika wa Bwana akanyoosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, Akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate.
Ndiyo.
Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Ghafla akatoweka pap. Jamaa akajua kazi imeisha. Si nimepewa tayari nguvu ya kushinda wa Gideoni, wa Midiani. Kwa hiyo kazi imeisha, nishatoa na sadaka yangu tayari. Hapa kazi imeisha. Basi kaenda malaika, jamaa akaendelea kazi zake. Soma maandiko.
Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu e Mungu wangu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso.
Akasema,
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe.
Akasikia sauti anaambia amani pamoja nani? Na wewe. Alafu usiogope, Hutakufa.
Usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom.
Manake Mungu ni amani yangu. Soma.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waeberezi. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako.
Sasa sikia kazi inaanzia hapo. Mungu anakuja na majibu ya Gideoni aliyemhoji asubuhi kwa njia ya malaika kwamba sisi kwenye kabila ya Manase ukoo wetu ni masikini kuliko wote. Mungu majibu ya huo masikini wao hanayo. Sasa Mungu anakuja usiku kumpa maelekezo namna ya kuvunja madhabahu ya umaskini huo. Ndio anamtokea hapa, anamwambiaje?
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, uiangushe madhabahu ya Baali.
Ndio. Wa miaka 7, Unaona?
Alionayo baba yako.
Unaona hiyo habari? Chukua ng'ombe huyo wa pili wa miaka 7 umchinje ili kuangusha madhabahu ya Baali alionayo nani?
Baba yako.
Baba yako anatumikia Baali, Mungu Baali. Kwa hiyo chukua sadaka ya ng'ombe huyo, ukichinja damu yake ikupe support ya kuvunja madhabahu ya baba yako anatumikia. Anataka muondoe kwenye masikini. Kumbuka ushujaa anao ndani ya roho yake tayari. Mungu anauona ndio kamkabidhi tayari. Lakini ushujaa huo mbona hautokezei kwa macho? Yamkini na wewe ni miongoni mwa watu ambao Mungu amewapatia ahadi nyingi mbele zako. Ahadi za Mungu unazo nyingi kwako, lakini kwa nini mambo hayatokezei? Kuna kitu kimesimama. Mungu anataka umuelewe, umsikilize, umuulize maswali mawili matatu, akwambie nini kimesimama, ufanye kitu gani. Ndio maana hapa anamwambia Gideoni, chukua ng'ombe huyo wa miaka 7, hakikisha unamchinja kwa ajili ya kuangusha madhabahu ya Baali baba yako alionayo. Soma.
Ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Utakata Ashera ni masanamu yale kamanda, yale masanamu pembeni ya madhabahu, fyeka.
Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii.
Anasema baada ya kuangusha hiyo madhabahu, ngome hii hii utainua madhabahu yangu mimi nani? Mwenyezi Mungu. Sasa madhabahu yangu, sasa madhabahu ya kwanza nimekuambia utatoa sadaka ya kondoo, ya ng'ombe wa miaka 7 uangushe. Sasa ya kwangu mimi Mungu utafanyaje? Soma.
Kwa taratibu zake ukatwae yule ng'ombe wa pili.
Unasikia?
Ukatwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Unaona? Yaani lazima pia ukiinua madhabahu yangu kaijenga, toa sadaka nyingine. Sadaka ya kwanza ni kwa ajili ya kuangusha madhabahu ya giza. Sadaka ya pili ni kwa ajili ya kujenga ya kwangu mimi Mungu. Madhabahu ni kitu gani? Ni mahali ambapo wewe unakutana na Mungu wako aliye hai wa kweli au miungu migeni. Ndio madhabahu, mahali pa connection. Je, wewe umewahi kufanya hilo jambo? Kuna ahadi za Mungu kwako ziko ngapi? Kwa nini asiji? Kwa nini asitokezei? Kwa sababu gani? Nilikwambia siku ile kwamba miungu huwa ina nguvu kwa sababu ya sadaka inazopewa. Baba ukoo wa kwenu walipatia miungu sadaka. Kwa ile miungu mpaka leo ina uwezo na ina mandate na watu wa ule ukoo kwa sababu ya nini? Ya zile sadaka ambazo walikabidhiwa. Kwa sababu ile miungu kawaida yake ni kwamba inasimamia lile agano. Ndio maana Mungu ili amtoe Gideoni, ngoja uone. Mungu ndiye akamwambia Gideoni, wewe ni shujaa, utaokoa Wayahudi kwenye mkono wa Midiani, utawapiga kama mtu mmoja. Lakini bado hakuweza kuinuka kwenda kuwapiga. Kwa sababu gani? Kuna kitu hakijafanyika. Ni Mungu amemwambia wewe ni shujaa, ni kweli. Utawapiga Midiani kwa mtu mmoja, ni kweli. Ingekuwa ni wewe na mimi leo tungechukua mkuki tayari unaanza kwenda kupigana. Nini Mungu aliniambia? Unapigwa. Ngoja niwaambie, nilikuwa nitulie kidogo ile eneo. Wengi hawajaelewa. Nisikize kwa makini. Hapa ni Mungu anamwambia Gideoni, ewe shujaa. Anaambia utawapiga Midiani kama mtu nani? Mmoja. Ingekuwa ni mimi na wewe leo, kauli ni Mungu, si Mungu amesema tayari. Mimi ningechukua upanga, ningechukua upinde, kama ni mikuki, tayari naenda wapi? Mungu amesema, niambie Mungu, mimi ni shujaa, nitawapiga kama mtu mmoja, naenda. Rrrr, kuna huku mnatwangwa na jeshi lako. Ha, mnarudi kukimbia. Mungu alisema tutashinda. Kumbe kuna kitu kufanya. Gideoni aliamini amemaliza kazi tayari. Usiku Mungu anaambia sasa sikiliza. Ili kufikia nilichokuambia kazi hii hapa. Nenda katwae ng'ombe wa miaka 7 ule wa pili, chinja, bomoa madhabahu hii ya baba yako ya Mungu Baali. Kisha chukua mwingine yule mmoja hapo, chinja, nijengee ya kwangu. Ili uhusiano uanze.
Ili sasa nikutume uende ukafanye kazi niliyokuambia. Ndio maana yake. Unafikiri ni wangapi leo Mungu alisema nao mambo mazuri na walianza wakaondoka moja kwa moja? Na kweli Mungu ndiye alisema. Na mtu anakuambia mbona Mungu aliniambia, Mungu sawa, Mungu alisema kwa sababu kwa nini nimepigwa? Kwa nini nimeanguka wakati Mungu alisema? Mungu alisema namba moja. Namba mbili ulimsikiliza tena mara ya pili anasema nini? Baada ile ya kwanza aliposema, ya pili alisemaje? Ukifanyia kazi namba moja, naomba muwe makini. Mambo ya Mungu ya ajabu sana. Mungu ana safari nyingi. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, kuna tano, kuna sita, kuna saba. Sasa mmeenda naye mara ngapi? Si unaelewa? Pale Misri mapigo alipiga mangapi jumla? 10. Tangu la kwanza mpaka la 10. Alikuwa nani? Alikuwa ni Mungu yule yule mmoja. Musa kama mwanadamu aliamini Mungu, pigo la kwanza hivi jamaa wata blow, wataachia. Jamaa wa kublow na wakarudisha. La pili na wenyewe wakarudisha. Tatu akarudisha. Musa akajua hapa kazi imeanza, kazi ni ngumu. Mungu anambia usiwe na wasiwasi. Mimi ndo naamua yafanyike hayo mambo ili nionyeshe ukuu wangu. Kwa safari zikaenda 5, 6, 7, bado ni yeye Mungu. 9 anapiga, 10 anapiga. Ndio anawatoa wapi? Misri, wanaondoka. Sisi leo Mungu akisema jambo moja tu pap, basi tumemaliza. Hatutaki kumwambia Mungu umetuambia namba A, tumesema A, sasa je B inakuwaje? Hatuendi. Tunaishia hapo kwenye A, B hatusemi. Mungu umesema sisi namba moja, je mbili inakuwaje? Hatusemi. Tunaacha. Kumbe kuna Mungu anataka msemezane. Mungu anapenda kusemezana. Wakati anasema ukifanyia kazi njoo tena umsikie tena. Akuambie sasa zamu hii ni zamu fulani. Daudi alipoomba mara ya kwanza maombi kwa ajili ya kushinda maadui zake, Mungu alimwambia utapita kwa njia hii, utatokea upande huu, utawapiga. Raundi ya pili ya vita Daudi hakukeremisha sauti ya Mungu. Kwa Mungu juzi aliniambia njia ni hii na wapiga maadui kwa njia hii. Angeshika hivyo Daudi angetwangwa na majeshi yake. Vita ya pili ilipoinuka, Daudi akaenda kwa nani? Kwa Bwana tena. Bwana, zamu hii nafanyaje? Akaambia okay, fanya vizuri sana. Zamu hii usipite kwa njia hii, pita kwa njia hii. Akashinda vita Daudi. Mimi na wewe tukipewa na Mungu jambo fulani leo, limeisha. Leo vita kwa kesho tena, kesho kutwa tuko na vita vile vile. Kumbe mbona Mungu juzi aliponiambia nifanye kwa hivi nilishinda. Bado nafanya kama vile alivyoniambia juzi sishindi. Kwa nini sishindi? Kwa sababu hukumuuliza tena. Ile ya pili kwa nini haushindi? Sababu hukumuuliza. Sikia, Mungu ni Mungu wa silaha mpya. Habaki na zile silaha za kwanza. Anakuja na upanga mpya kila siku. Usikremishe silaha ya Bwana. Mungu hutumia silaha mpya kila vita. Kwa hiyo usije ukatumia ufunuo ule ule wa kwanza aliosema jana ukatumika nao leo tena, unakwama. Labda yeye ndio akwambie rudia tena kama ule wa jana, utarudia. Haleluya. Kwa hiyo Gideoni, Mungu anamwambia maneno baada ya kuwa tayari ashamueleza mwanzoni wewe ni shujaa. Anamwambia bwana, sikiliza, ushujaa unafikiwa kwa staili hii. Chinja ng'ombe, angusha hii ya giza, chinja mwingine, jenga ya kwangu, tunaanza kazi. Na mnaona ilikuwa hivyo kwa Gideoni. Huyu jamaa baada ya mambo haya aliyofanya, utaona jamaa alikuja kushinda mavita yote, akaongoza Israeli sehemu kubwa sana, akawa mtu mkubwa sana Gideoni. Na kweli akawa shujaa kweli kweli vile vile. Mungu akatimiza neno lake. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya utii wa Gideoni. Baba yake mwenyewe ambaye ni Yoashi alikuwa ni kuhani wa miungu Baali. Lakini unaona mzee Yoashi aligeuka akamwacha Baali, akamfuata Mungu wa Israeli kupitia nani?
Mwanae. Tena baba yake ndiye akamtetea Gideoni mbele ya nani? Ya waabudu Baali, akamwambia sikizeni. Kama mtu mmoja amevunja madhabahu ya Mungu wetu Baali, na mtoto wangu mwenyewe Gideoni, shida iko wapi? Kama Mungu Baali ni Mungu, tumuite Mungu Baali apigane na nani? Na Gideoni. Sababu walipatana wakamuue Gideoni. Sababu uchungu umeshamshika baba yake, uchungu umefanya umemshika uchungu. Kama sasa kama baba ni Mungu wetu, ni Mungu, tumwache apigane na Gideoni, si ni Mungu? Tumwache apigane na Gideoni. Maana amevunja madhabahu yake. Ndio akawashinda pale. Baadaye baba yake akafanya akahamia kwa mtoto wake. Akaona kumbe huyu Mungu si Mungu ibada. Maana jamaa amevunja madhabahu yake na hajamhukumu Gideoni. Ina maana huyu si nani? Si Mungu. Haleluya. Kuanzia pale Gideoni akawa mshindi, kashinda vita za Wamidiani za aina mbalimbali huyu mtu. Lakini angalia, anakuambia ukoo wetu ni masikini ndani ya kabila la nani? La Manase. Anaambia Mungu. Mungu anaambia najua ninyi masikini. Najua kabila lako ni la Manase, ni kweli. Wewe ni mdogo, ni kweli najua, lakini sikia, nimetaka nikutumie wewe. Lakini cha kwanza lazima utoe sadaka ya ng'ombe kuangusha madhabahu hii. Ngoja nikwambie kwa nini Mungu anaambia aangushe. Huyu jamaa angetaka atumikie Mungu kwa wito ule alioitwa na Mungu vile vile angetumika. Lakini kama asingeangusha hii madhabahu, nakwambia hivi, lengo au target ya Mungu kwa Gideoni isingefikia. Kwa nini? Sababu miungu ile ilikuwa na nguvu bado kwa nani? Kwa Gideoni, sababu imeshika familia. Hii ndio inafanya familia yao inakuwa haina kitu. Kwa hiyo imefanya familia yao iwe chini, duni. Kwa angetumikia Mungu astahili hiyo hiyo, na yeye angekuwa apeche alolo. Alolo apeche. Angebaki hana kitu. Angebaki masikini siku zote. Angebaki yuko vile vile kwenye ukoo wao. Huko amtumikia nani? Amtumikia Mungu wa Israeli. Hapo ndio ubaya uliopo. Sikia vizuri tunazungumza. Namaanisha nini? Namaanisha ya kwamba kutumikia Mungu sio shida. Shida iko hapa. Unatumikia Mungu ukiwa chini ya nguvu gani? Hiyo ndio shida inapokuja. Nimewaambia hivi, kumbuka kila miungu ina maagano na zile familia au zile koo. Wewe ukuingia kwenye, sikia vizuri ninachokuzungumza hapa. Wewe ukuingia kwenye zile familia za kishetani au kwenye ibada za kimapepo kwa hiari yako, au kuingia kwenye. Wewe umeingia kwa nguvu gani? Kwa nguvu ya kuzaliwa. Wewe umejikuta umeshazaliwa na baba yako yule pale. Baba yako alikuwa ni mwabudu mashetani, ni mtu wa waganga kienyeji wana wachawi, ni mtu wa mambo kama hayo. Walipokuzaa tu kitovu chako kilipokatika, walichukua kitovu chako kwenye mizimu na miungu, wakatoa sadaka kwa miungu kule. Wewe hujui kitu, ukatai, maana hujui, umezaliwa tu hujui. Kwa hiyo unakuwa mkubwa tayari uko chini ya kongwa la hiyo miungu. Lakini kuna Mungu aliye hai anakutaka. Sasa ukitumikia Mungu aliyekutaka, ni kweli kabisa utatumika na Mungu aliye hai, lakini kuna nguvu itakushinda. Sababu gani? Kuna agano na wewe uko pale halijavunjwa, haujatoka. Ni kweli uitaki, lakini ile miungu inakutambua. Kwa sababu gani? Bado ina vitu vyako, ina vitu vya kwenu ambavyo na wewe ulikabidhiwa pale. Ndio tunawaambia watu mambo ya maagano ya vitovu vya watoto wachanga. Msidharau mambo haya. Kila kitovu kina thamani sana. Kitovu cha mtu Mungu anakihitaji, lakini mapepo anakihitaji. Ndio maana wengi sana wameteswa na nguvu za giza. Kwa sababu gani? Issue ni vitovu vyao wenyewe. Baba zao, mama zao walipeleka kitovu chako kwa mganga au kwenye uchawi wa kwenu huko, kwenye kiti cha uchawi, wakabidhi kitovu kwenye uchawi ule kwa sadaka zao. Kuanzia hapo ukawa wakfu kwenye uchawi. Na wewe sio mchawi, lakini kitovu chako kiko kwenye wakfu wa uchawi.
Sasa unaona kitu gani? Huyu mtu anasumbuka na ndoto za ajabu, anateseka. Yeye sio mchawi, lakini anashangaa anaota na yeye kwenye makundi ya wachawi, wanakula nyama haelewi za aina gani, haelewi. Anaota kwenye makaburini, naye amekaa yuko pale. Ngoma zinazopigwa pale, ngoma za ajabu ajabu za maepe za uchawi, naye yuko pale. Mambo haelewi, anakataa na hataki apende, lakini anakuta anaota hivyo. Kwa nini? Sababu kitovu chake kinasema kule kwenye ngome ya kichawi. Kwa hiyo wanamuona ni mwenzao, anateseka. Na huyu mtu anateseka kiasi hicho, huyu mtu uchawi haupendi wala hata hujui nini. Wakfu wa kitovu chake kwenye madhabahu ya kichawi ndio nafanya huyu mtu atambulike kwenye uchawi. Nani kwambie, kuna watu ndoto hiyo inayoota wewe ya kukaa na wachawi kwenye makaburi, kwenda kula nyama za watu, si kufanya kitu gani. Kuna watu hawajai kuota kabisa maisha yao yote na hawajaokoka. Kwa nini? Sababu wao kitovu chake hakupelekwa kwa mambo ya giza. Kwa hiyo huyo mtu connection hiyo haipo. Kwa nini wewe mwingine uteseke na hiyo ndoto? Kwa sababu ndiko ulikowekwa wakfu huko. Madhabahu hiyo isipokufa huwezi kutawala, huwezi kusonga, huwezi kupita. Sababu gani? Hii kwa madhabahu inakung'ang'ania na ina nguvu na wewe. Sababu gani? Uliwekwa wakfu kwake. Kwa hiyo elewa hicho kitu. Ndio Mungu anaambia Gideon, nimekuita ni kweli, lakini sikia, kuna kazi ya kufanya. Kazi ni hii. Mtu anakuambia hivi, madam mimi Mungu ameniambia niokoke, haina shida, nimeokoka tayari. Ngoja nikwambie, ni kweli utaokoka, lakini sikia, kuna mambo utashangaa kila ukipurukushana nayo hayaendi. Huku kusogea kukuruka wapi, hayaendi. Maombi unafanya kwa jina la Yesu, Mungu niko hapa, lele naomba, mambo hayaendi. Nini? Sasa kama hujui, ndio pahali pa kumuuliza nani? Mungu. Mungu, naomba nijulishe kuna kitu gani ambacho baba zangu, koo zetu walikifanya, walikuudhi wewe, ambacho mpaka leo kinatutawala sisi. Ni kitu gani? Ili Mungu afunue hilo jambo, hilo jambo liangushwe. Bila hivyo, mpendo, utatangatanga, utakuwa mtu wa kupigika, unashangaa wokovu wangu ukoje. Niliwahi kuambia hapa, jaribu haliwezi kukaa miaka mingi namna hiyo, haiwezekani. Mwaka wa kwanza jaribu hilo moja, mwaka wa pili jaribu, mwaka wa tatu, wa nne, wa tano, sita, saba, 10. Hapana, hilo sio jaribu. Hiyo ni ngome ya madhabahu imesimamia hilo jambo kabisa. Kwa lazima mtu huyu aseme, akasirike, aseme Mungu, nimejua sio hii, sio sawa. Kuna mahali hapako sawa. Nijulishe hekima yako kwa siri, nijue kitu gani kimesimamia mambo haya. Mungu anapenda watu wale, kunywa, kuvaa na mambo yote yapatikane. Iweje wewe uliye njaa Januari to December, afu bado awe ni Mungu yule yule anafanya kazi? Kuna kitu kiko ndani yake hapo, na Mungu anakiona. Hebu muulize Mungu kitu gani kimesimama. Kuna kitu wewe ukioni, ndugu yangu, Mungu anakijua. Kuna kitu kimesimamia hilo zoezi, wewe ukijui na ukioni, lakini Mungu akisema utapata picha kwamba kumbe ndio maana, oho, kumbe ni hiki kiko hapa, basi unafaulu. Bila madhabahu hiyo kuanguka chini, hautoki, hautoki. Lazima iangushwe chini. Sasa Yesu Kristo alipokuja, yeye akawakomboa wote. Tulisoma maandiko Jumapili iliyopita kwenye Mathayo sura ya kwanza ile, tulisoma maandiko mengi pale, tukaangalia vizazi vingapi? 40 na ngapi? 42, si ndio? Ambavyo hivyo vyote ndani ya nani? Ya Wayahudi au Israeli wote. Ndani yao uliona kuna Musa wako ndani, nani wote na wasikia wewe kina Ibrahimu Wote ndani yao walikuwepo ndani ya hivyo vizazi 42. Sasa mimi na wewe Mtanzania na wengineo wote mbalimbali tunaingia wapi? Haleluya. Tunaingia wapi? Sehemu ya kwanza tulishaisoma siku ya nyuma, tunaifahamu wote, ni Ufunuo 5:9. Hiyo sehemu tuko wote hapo ndani. Haleluya. Tuko wote hapo ndani. 5:9 Ufunuo mnaifahamu. Mpaka mstari wa 10, 11 pale.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake. Kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Unasikia? Haleluya. Anasema kwamba kwa damu yake Yesu Kristo alinunua watu wa kila lugha, jamaa, taifa na nini na kabila, akafanya kuwa nani? Ukuhani na ufalme. Kwa andiko hilo peke yake tu limekununua wewe. Ukiwa tayari umenunuliwa na Yesu Kristo, sasa kazi nyingine ni ipi? Kazi nyingine ni kwamba sasa mimi nimenunuliwa na Yesu, ndio kambi ya Yesu Kristo. Mimi nafanya nini? Nifanyeje? Mimi napaswa kufanya nini ili ile kambi nyingine niliyotoka kwayo isinifuate? Nipata mfano siku ile juu ya wale jeshi la Farao walikwenda kuwafuata Wayahudi baada ya ukombozi wa pigo la 10 la Pasaka. Nakumbuka? Lakini jamaa waliendelea kufanya nini? Kuwafuata. Ingawaji waliwakosa, lakini waliendelea kufuatilia nyuma yao wakiwapa heka heka. Kwamba jamani wale wanakuja wale, Musa wanakuja wale, wale jamani wale. Kwa hiyo kule mbele pakariki vizuri. Nini? Kila mtu anaona wale, yani wale. Lakini mwisho wa yote waliishia bahari ya nini? Bahari ya Shamu. Wakamezwa pale. Kuna kitu nikiongee hapa kwenye maandiko, kitabu cha Ufunuo hicho hicho. Kitabu cha Ufunuo